Kwa majina naitwa Tatu Omari, ni mshauri wa mambo ya afya. Leo ningependa kuongelea swala moja la napenda si niseme kwamba napenda niwashauri au kuwakataza kufanya punyeto. Mtu anaweza akajiuliza kwa nini nimependelea kuongea hii mada. Nimependelea kuongea hii mada kutokana na mada iliyopita ambayo niliipost kwenye peji yangu iliyokuwa ikiongelea upungufu wa nguvu za kiume, jinsi ya kuweza kutatua hilo tatizo. Nilielekeza njia nyingi za kuweza kutumia ili kuweza kutokana na hilo tatizo, lakini nikasema kwamba mtu kama ana tatizo anaona hawezi au ana tatizo kubwa zaidi, wasiliane na mimi kwa namba zangu za simu. Feedback au mrejesho nilioupata ni kwamba 90% ya watu waliosana na mimi wana upungufu wa nguvu za kiume, lakini pia wanafanya punyeto au wanapiga punyeto, masturbation. Sasa nikaona kwa kweli hali ni mbaya, inabidi niongelee kama mada ili kuweza kutoa athari za kupiga punyeto ni nini. Kwanza, punyeto ni kitu ambacho hakikubaliki hata kiimani. Kama una imani yako, Mungu hapendi hicho kitu. Hivyo basi nawashauri kaka zangu na kina baba kama wapo, ila sana sana ni wale vijana ambao wengi wao wanakuwa shuleni au wapi, ndio wenye hili tatizo kubwa. Nawashauri muache. Naomba kwa leo nizungumzie athari chache tu za kupiga punyeto. Athari ya kwanza ni kwamba punyeto inakupunguzia au inakumalizia nguvu zako za kiume. Ya pili ni kwamba inakuathiri kisaikolojia, unakuwa na mawazo mengi, na kama tunavyosema kwamba kwa vile Mungu hapendi, inaweza ikawa inakutosha, yani inakutosha, inakuumiza wewe mwenyewe kwamba kwa nini nafanya hivyo, lakini ndo kama tunavyojua ukishaingia kutoka ni kazi, kwa hiyo unaendelea. Athari nyingine inakusababishia maumivu ya viungo. Mtu utakuta anaumwa tu, mara anaumwa hiki mara hiki, na akifanya pale anatumia nguvu nyingi sana. Kwa hiyo zile nguvu anazotumia inamsababishia sasa mwili huo unachoka sana. Kwa kuwa unachoka, maana yake hata vitu vingine anashindwa kufanya vile inavyotakiwa. Athari nyingine ni kwamba inakusababishia maumivu ya viungo vyako mbalimbali, kwa mfano kende, wengine wanaumwa sana zile, na wale wanaopiga nafikiri wananielewa vizuri, wanaumwa sana kende, nyonga wanaumwa, viuno, migongo, watu wanaumwa. Kwa hiyo hizo ni athari za punyeto. Lakini athari kubwa zaidi ya punyeto ni kwamba inakusababishia mbegu zako zisiweze kuzalishwa vile inavyotakiwa katika kiwango kinachotakiwa. Kwa hiyo hatimaye ni nini athari yake kubwa itakayokuja baadaye? Kama hujapata mtoto, ukiendelea nayo kuna hatihati kubwa sana ya wewe kutokuja kuitwa baba, kitu ambacho sidhani kama kuna mtu anapenda. Kwa hiyo jamani, tuache. Athari nyingine kwa wale wanandoa, ukishazoea punyeto, hata mke wako sometimes unaweza ukawa usimtamani. Mtu anaweza akajificha huko anafanya punyeto wakati mke wake yuko ndani. Kwa hiyo inasababisha hata mahusiano yakavurugika. Naomba nirudie tena, kwa ujumla hii ina athari nyingi sana. Kwa ufupi ni hizo, lakini kama hujaelewa nifuate inbox kwa namba yangu 0672342933, nitakuelewesha vizuri zaidi. Na kama wewe unataka kutoka huko lakini unashindwa, pia nifuate, nitakupa njia, utumie njia gani ili uweze kutoka huko. Jamii yetu ili tuweze kuzaliana jamani, maana kama unafanya punyeto afu baadaye utashindwa kuzaa watoto, I mean kuweza kumfanyisha mwanamke aweze kumrutubisha, I mean mayai yako, mbegu zako zinashindwa kurutubisha, ina maana wewe hautakuwa baba. Sasa kama watu wengi tutaingia, na kama nilivyosema karibu 90%, sina maana kwamba wote, lakini asilimia kubwa, mimi kwa research yangu hii ndogo niliyofanya juzi wakati nimepost ile video iliyopita, hali ni mbaya kuliko mnavyofikiria. Kwa hiyo jamani, tuache. Nguvu za kiume zinapungua kwa sababu gani? Punyeto inamaliza nguvu. Mtu asema nina tatizo la nguvu, ukimuuliza ehe, una tatizo la nguvu, uliwahi kufanya punyeto? Mpaka leo dada anafanya punyeto. Sasa namwambia cha kwanza, acha kwanza punyeto. Sasa tukakushauri zaidi ufanye nini ili nguvu zirudi. Hata hivyo virutubisho unavyokula hivyo nilivyoelezea kwenye posti iliyopita, haiwezi kufanya kazi kama bado unafanya punyeto. Mishipa yako ya fahamu imeshaathirika. Utatumiaje hivyo vyakula ni ukaweza kufanikiwa? Haiwezekani. Kwa hiyo jamani, tuache kabisa, ni kitu ambacho hakifai. Nimeongea kwa uchungu kwa sababu kwa kweli imeniumiza sana. Sikutegemea kama watu wengi wanafanya hivyo. Mtu anasema mimi bwana na nani na uume wangu umenywea. Umenywea kwa sababu gani? Nisaidie, nisaidie mtaalamu, nisaidie, nafanyaje? Na kusaidiaje wakati unaendelea? Acha. Kama umenywea sasa nitafute mimi, nitakuelekeza njia gani utumie ili uweze kurudi. Lakini sasa hivyo vitu vingine uache kwanza. Naweza kusaidia kuelekeza, fanya hivi ili nani yako iweze kurudi au iweze kuongezeka.
Lakini sio kwa kufanya hivyo vitu vingine. Ukifanya hivyo, naomba nitoe angalizo. Kama uko tayari kuacha punyeto kwa haya maelezo niliyoyatoa na athari zake hizi chache, nyingi zaidi nitakupa ukinifuata. Nifuate kwa hiyo namba yangu 0672342933. Kama hauko tayari, maana punyeto ni tatizo la kiakili zaidi. Kwa hiyo akili yako lazima kwanza ikubali. Sawa na mtu wa madawa ya kulevya. Lazima kwanza ukubali kwamba nataka niache. Ukiweza kukubali kwamba unataka kuacha kwa dhamira ya dhati kutoka moyoni mwako, nifuate mimi nitakusaidia. Lakini kama uwezi kuacha, naomba tu usinifuate. Kwa sababu gani? Sitaweza kukusaidia kama hautaweza kwanza kuacha hilo tatizo. Amini hiyo tabia. Kwa hayo machache naomba niishie hapa leo. Posti ijayo inayokuja nitaelezea tatizo lingine ambalo linasumbua sana jamii yetu pia, ambalo ni tatizo la sukari. Watu saizi wengi sana wana suffer from diabetes. Wana hilo tatizo la sukari. Kwa hiyo tutaelezea. Saizi mpaka watoto wadogo. Ukienda hospitali utashangaa watoto wadogo wana sukari. Kwa nini? Kuna vitu ambavyo tunakosea. Kwa hiyo endelea kunifuata. Ni follow, visit page yangu mara kwa mara, like. Utapata vitu vingi sana vizuri ambavyo vitakusaidia katika kurekebisha afya zetu. Asanteni sana, nawapenda sana. Karibuni sana.